Naitwa Pasco Makeover ndo jina ambalo watu wengi wanajua. Mimi ni kinyozi ama hairdresser. Nimefanya zote, nishafanyaga zote ama nafanyaga zote, lakini for now na focus na wanawake kwa sababu before nimeshafanyaga za wanaume sana, lakini now nimebase tu na wanawake. Naamini kwamba ni improvement tu kwanza, unakuwa najaribu kuimprove kitu kwa sababu I believe kwamba mtu yote anayefanya kazi za wanaume ananyoa, anatamani anyoe hata wanawake, kwa sababu mwanaume unajisikia vizuri kwanza unapomhudumia msichana tofauti na mwanaume. Alafu vile vile mnakuwa mnapatana zaidi, unaona eh? Tofauti vile vile na mwanaume. Kwa hiyo hicho ni kimojawapo ambacho kilisababisha mimi niamue pia kwenda kwenye wanawake zaidi. Sosi kubwa ni kipato tu. Naamini kwamba nilipokuwa nafanya wanaume zamani, kwa sababu kuna watu ambao lazima tunakuwa tuliwaona ama tulikuwa tunawaangalia. Kwa hiyo nilikuwa nikijikompea na mtu ambaye anafanya wanawake, nilikuwa najikuta kwamba ni tupo tofauti. Kwa hiyo nikagundua kwamba natakiwa pia niingie huko ama natakiwa nikafanye huko. Kwa hiyo nilipojaribu pia sikuvutiwa tena kurudi nyuma. Niliona tu kwamba niendeleze kufanya wanawake. Ni huduma zote za wanawake, kuwanyoa wanawake, kuwafanyia makeup, kuwasuka, kuwabondi, vitu vingi, yani huduma yote inahusika inahusisha mambo ya wanawake. Ujuzi wa kila kazi ya inahusisha mambo ya wanawake najua. Kwa mfano nafanya makeup, nasuka, nanyoa, nabondi, kila kitu kinahusisha mambo ya wanawake. Kucha pia natengeneza, lakini siwezi kuifanya vyote. Lazima kuna ambao nitawatrain wafanye hivi. Lazima pia kuna wengine ambao utakutana nao washavifanyaga ukawaajiri pia, unajua. Kwa hiyo ila kwa kifupi kwamba nafanya vyote. Njaa, kwa sababu hakuna mwanaume anayependa kusuka, lakini maisha yatakufanya upende, si unajua? Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nimeshajikita kwenye swala la mambo ya wanawake, ilinibidi tu nifanye namna yoyote ili nijikute vile ninavyotaka, unajua? Ama niwe best tu kwa kifupi, ili niaminike pia zaidi. Unajua the more unavyojifunza kitu, watu wanazidi kukuamini zaidi. Yeah. Mwanamke kinyozi ndo anakuwa mrembo. Wanawake warembo wote wananyoa. Ukiangalia kwenye rekodi ya wanawake wote walionyoa wote, wengi wao ni warembo na wanakuwa ni wazuri zaidi. Kwa hiyo hapa hata pia mwanamke akiwa amesogea sana age, akikata nywele anaonekana smart, hapo anaonekana young pia kidogo. Mtindo ambao napenda sana ni mtindo ambao unajua kitu kimoja, mtindo wakati tuna create sisi. Unajua eh? Kwa hiyo mtindo ambao unapendwa sana ni ule ambao tunautengeneza vizuri, ambao tunautengeneza sana. Unaelewa? Lakini kuna ile mtindo ambayo haiwezi kaisha. Yatoka tumezaliwa tunakuta watu wanafanyaga kama kukata na kutoni, sawa eh? Hiyo ni mtindo ambao ipo toka zamani. Lakini for now kuna mtindo nyingine ambao tunakuwa tunabuni kwa kujaribu kuboresha business, biashara, unajua. Na watu pia hiyo mtindo ikitoka watu wanavutiwa nayo. Situmii muda. Nabuni mtindo kutokana na navyoona watu wanavyozidi kuja. Mimi mwenyewe huwa nachoka sometimes. Mimi mwenyewe huwa nachoka sometimes kutengeneza mtindo mmoja. Kwa hiyo nikishachoka kutengeneza mtindo sana na najaribu kufanya kitu kingine. Kwa hiyo nitakuwa niko na mtu atakuja nataka mtindo huu, lakini naweza nikamconvince tufanye kitu fulani.
Na tukafanya na kikawa vizuri, ndo tukawa tumeshabuni kitu kipya hapo. Kitu kikubwa ambacho tunakizingatia sana ni kuangalia kitu ambacho kitampendeza. Unajua mtu anaweza kaja na style yake, nataka mninyoe hivi, sawa eh? Akishakuja mimi sitaangalia style yake ile, nitamcheck, je, hii style inamfaa huyu mtu kwanza, kwa kutokana na kichwa chake na shape. Unajua watu wana shape za vichwa tofauti. Kwa hiyo nikishaona style, nikishaona the way anavyoonekana yeye, anavyoonekana mwenyewe, hapo nitamconvince kwamba tufanye kitu fulani ama tukate style fulani. Kwa hiyo tunazingatia sana appearance ya mtu ambayo atatoka nayo after yeye kutengenezwa. Inatokea changamoto haiwezi kukosa kwenye biashara, inatokea kwa sababu wewe kama fundi unaweza kuamini kwamba kitu ambacho nitamfanyia ndo kizuri, sawa eh? Ukamfanyia hicho kitu, lakini yeye akawa bado kuna kitu ambacho alikuwa nacho kichwani. Yaani kabla mtu hajaja kutengeneza nywele, huwaga kuna look ambayo anakuja nayo, anawish atoke hivyo. Sasa sawa. Sasa wewe ukija kumtengeneza kama hujapatia ile look ambayo anaiwish, hatopenda. Kwa hiyo ni bora ukaipatia na ukaizidisha zaidi, ndio watu wengi wanapenda. Kwa hiyo inatokea akili pia sana. Reaction ya mtu kutengeneza afu ndo akatokana na hivyo vitu inatokana na ngozi kwanza. Kwa hiyo kama ngozi yako haipendi kiwembe, tutatumia mashine. Kama pia haipendi mashine, tutatumia kiwembe. Na kuna zingine product zingine ambazo zinaitwa magic, sijui vitu gani. Kwa hiyo kama ushatumiaga vyote afu I think vyote haviwezi vikatoa majibu sawa. Lazima tu kuna kimoja ambacho utakuwa umeshaelewa. Ndio maana kuna wateja wengine waga wanakuja na product zao kwamba mimi vitu vyangu ndio hivi hapa. Kwa hiyo ina maana huyu ashajijua kwamba nikitumia vitu vingine labda nikiweka dawa fulani huwaga naungua sana. Unaona? Nikifanya hivyo huwaga, kwa hiyo vitu vyangu ndio hivi. Ni kujijua tuna kumzoea mteja. Kwa hiyo ni vizuri pia mteja ukawa uko sehemu moja ambako umeshajuana vizuri. Mtu ambaye anajifunza na mtu ambaye ameshafanya kazi kwa miaka fulani hawezi kuwa sawa kivyovyote. Unajua, kwa hiyo hata unapokata kuna sehemu utagundua kwamba hii hapa itaharibu ama inaweza kaleta madhara kwenye ngozi. Kwa hiyo utabadilisha ama hutatumia. Lakini kwa ambaye hajui atatumia tu kwa sababu hajui. Kwa hiyo kikubwa kinachomata hapo ni uzoefu. Wateja kama hao waga hatuwahudumii kwa kuepuka kugombana, kwa kuepuka usumbufu. Unajua eh? Kwa sababu ukishakuja na kitu chako afu nikaona kwamba huyo anachokitaka hakifai. Let's say kuna watu mtu anaweza kuja kupaka rangi akawa amepaka black, anataka rangi nyeupe labda. Hiyo rangi haiwezi kufanya nini? Haiwezi katoka black kwa sababu ameshapaka. Haiwezi kawa white kwa sababu ameshapakaga black before. Kwa hiyo aking'ang'ania white hatuwezi tukampaka, ni bora arudi. Sasa na vile akija na style yake nyingine ambayo tutaona haimfai, ni bora tumwambie kwamba hapana, labda uje siku nyingine, ama tunamwelekeza sehemu nyingine ambao wanaweza wasielewe kutofautisha. Rangi kumpaka mtu rangi inatokana pia na rangi yake pia mwenyewe. Unajua eh? Kwa hiyo ukiwa mdada mweusi, kuna rangi ambazo mara nyingi huwa tunazitumia kwa wadada weusi. Kwa hiyo sasa kuna rangi pia ambayo pia inatawala kote, inaenda kwa mweupe kwa mweusi, sawa eh? Ambao ni white, ambao ni kama grey, hiyo inakubali kila mtu kwa sababu hayo ni ndio ilivyo tu hivyo. Unajua Mdada mweupe akifanya kitu chochote kinakuwa kinaenda, sawa eh? Watu weupe, ngozi nyeupe iko hivyo. Tofauti na sisi watu weusi. Mtu mweusi ukivaa, kuna nguo unaweza ukavaa isikukae poa kwa kutoka na rangi yako, lakini mtu mweupe akivaa kitu chochote kitatoka sana. Wadada weusi, sorry, wadada weusi kuna rangi zao ambazo zinafaa kabisa na zinaendana nao kama dark, wanasema nini? Dark maroon. Mdada mweusi akipaka dark maroon huwaga anapendeza sana. Ama maroon yenyewe, kuna maroon na kuna dark. Umeelewa? Huwaga inamfit poa sana. Tofauti na mtu mweupe. Umeelewa? Kwa hiyo vile vile akipaka pia nyeupe ambayo ina lavender kwa mbali pia huwaga inawakaa poa wadada weusi sana. Mafanikio yangu naona tu ni kazi, mafanikio yapo kwenye kazi. Kwa sababu nilivyokuwaga mwanzoni na leo ni tofauti. Kuna vitu ambavyo nilikuwa siwezi kuvifanya zamani, sasa hivi navifanya. Hao ndio nahesabu kama mafanikio makubwa. Na kwa sababu pia tunazidi kuwa na watu wengine ambao hawakuwepo. Ukiona ulikuwa huna uwezo wa kumwajiri mtu, lakini sasa hivi unaweza kumsogeza mtu, ina maana hayo pia ni mafanikio. Kwa hiyo hao ndio huwaga nahesabu kama mafanikio. Vitu vikubwa kwamba Pasco nitakuwa mkubwa zaidi kwa Tanzania, maki ndio nchi ambayo nataka ni deal nayo. Kwa hiyo Watanzania wategemea kwa vitu vikubwa tu sana baadaye, baada ya miaka 2 sana tu itakuwa sio huyu Pasco sasa hivi. Malengo makubwa kabisa na plan kwamba nije kuwa na saluni kubwa Tanzania nzima. Hiyo ndio plan ya kwanza ambayo itakuwa ni kubwa afu itamvutia kila mtu. Malengo ya pili ni mimi tu kuwa vizuri, nijikute pale. Unajua kila mtu huwaga na wish awe sehemu fulani. Yeah, ni hivyo. Fashion za aina gani? Unajua fashion zipo kwenye upande mwingi. Kuna fashion za nguo, kuna fashion za nywele, kuna fashion za fashion maanisha za upande gani? Za kumvisha mtu mzima kabisa. Nguo nini kila kitu. Anasaidia kufikiri. Maonyesho ya nywele waga yapo kwa sababu wale watu ambao wanafanya fashion za nguo wale waga lazima wapitie kwa hairdresser wale. Na ndio maana pia hairdresser wanakuwa hapo kwenye zile category. Kuna watu wanaitwa Swahili Fashions, wale waga wanaweka na watu wa nywele pia pale. Swahili Fashion wameweka hadi wenyewe, nilikuwa sijui. Wakagundua kwamba na deserve kuwepo. Lakini pia kwa sababu waliniweka wao bila kunijuza, kwa hiyo sikufanya kama ilivyokuwa natakiwa. Nilikuja kuona baadaye na washamaliza. Kwa hiyo tukapanga kwamba next time tokea ndio hivyo. Sitaki kusema uongo. Sijawahi kukutana na hasara za ajabu kwa sababu najaribu sana kuavoid vitu ambavyo naona vitanitia hasara. Hata kama ni mteja, nigundua kama unakuja kutengeneza lakini nywele zako zinaweza zikatumia zaidi ya pesa ambayo utalipa, nitajaribu kuepuka. Unajua? Kwa hiyo hasara zipo hazo. Hasara haziwezi zikakosa kwenye kila swala. Lakini huwaga najaribu kuepuka. Misingi kabisa ambacho kinakuwa na nguvu hapo ni mtu kufanya business anayoitaka, anayoipenda. Unajua? Ukiwa unafanya kitu ambacho unakipenda, huwezi ukafeli. Huwaga sio rahisi kufeli kwa sababu ndo akili zako ziko pale. Unajua mtu ukifungua biashara, huwaga una nafsi yako inakuwa ipo pale kwenye biashara. Kwa mfano mimi I believe kwamba naenda kulala lakini nafsi yangu huwaga inakaa hapa. Kwa hiyo mimi na engagement na hii biashara yangu mimi. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuachana. Unaona? Kwa sababu hata nikiona kuna sehemu ambapo kunataka kuwa kitu ambacho sio sawa, lazima nitapambana niweke sawa kwa sababu na ni kitu ambacho nakijua vizuri. Unaweza ukaja hapa mteja ukapewa mtu ukamhudumiwa, sawa eh? Lakini haimaanishi kwamba yule mtu uliyepewa ndo anaweza kukufanyia vizuri. Kuna watu wengine ambao labda hawawezi, kuna watu wengine ambao wangefanya zaidi ya hapo, sawa eh? Kwa hiyo hata mtu akija akataka tena yule mtu, atapewa mtu mwingine ambaye atakuwa zaidi ya yule, kwa sababu tunajua kwamba huyu ndio yuko vizuri zaidi ya mtu fulani. Imani yako inakaa ipo kwa Pasco. Unajua mpaka tumekupa mtu akutengeneza. Kuna watu ambao tunawafundisha kazi tunazozifanya.
Kwa hiyo mpaka aanze kukuhudumia na maana tumeshaona kwamba huyu anaweza kufanya vizuri. Ni inakuwa ni imani ya mteja tu. Lakini ukiambia Pasco hayupo atakutengeneza mtu mwingine fulani, kama imani yako itakuwa ipo flexible, unaweza kaenda na ukafanya kitu kizuri. Sasa huwezi kumforce mtu kwamba aende kwa mtu fulani. Lazima utanisubiri tu Pasco siku nikiwepo nitamtengeneza ili ajisikie vizuri zaidi. Mtandao wa kijamii uongo zambi. Mtandao inahitaji education kubwa, na education ya kimtandao ni ku make sure kile kitu unachokifanya ndio watu wakijue kile na uwape nacho kwa ufasaha, sawa? Kwa mfano kwamba kazi ninayoifanya mimi siwezi nikafanya kitu, siwezi nikaposti kitu chochote na kazi yangu, umeelewa? Kwa hiyo watu wananiamini sana huko kwamba huyu mtu yupo serious na kitu anachokifanya. Kwa hiyo hapo ndo mafanikio yanapotokea, kwenye kuonekana serious, kujifanya wewe watu wa kuamini kwa kile wanachokiona. Ukiwa tu hivyo lazima mafanikio yataonekana. Kitu cha kuambia ni kwamba kila mtu anajua anakuwa ni director wa maisha yake mwenyewe. Na kila mtu anachokifanya anakuwa anajua anafanya kitu gani, unajua. Kwa hiyo siwezi kuwa na kikubwa cha kuwashauri, ila tu kila mmoja atumie kwa namna anavyoona itambeba yeye anavyotaka. I think hii ni sawa hiyo. Mimi napenda tu kuwapongeza watu ambao wanajituma kama Pasco. Kwa sababu mimi najiona kama ni mtumwa wa maisha yangu mwenyewe, alafu ni mpambanaji. Kwa hiyo watu wote ambao wana spirit kama hiyo nawapongeza sana, na napenda pia kuwatakia wateja wetu wote, kwa sababu wateja wa Tanzania wote ndio wateja wetu. Napenda kuwatakia welcome nzuri. Kwa hiyo waje tu, hawato regret ama hawatojutia, kwa sababu watapata huduma ambayo ipo sawa kama wao wanavyotaka, kwa sababu sio kitu ambacho tumekianza jana ama leo. Kwa hiyo tunafanya kitu ambacho tunakijua.